Category, lakini kama hamna mwamko hivi na hizi tuzo, kama nani nguvu ya promotion imekuwa ndogo sana.
Ni kweli unajua,
Labda sababu ni ipi? Labda najua kutakuwa na sababu, na wewe ni meneja.
ni kweli nguvu ya promotion imekuwa ndogo kwa sababu unajua sasa hivi hali halisi ilivyo, unajua mziki wetu huu wa dansi kama umepoteza mwelekeo hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata promotion inakuwa kidogo ya shida, na wadau wengi wanataka kujua taarifa za hizi bendi zao, lakini hawazipati kwa sababu nyinyi watu wa media, yani ukiondoa hiyo Mega hiyo ya Arusha, lakini karibu redio nyingi kwa kwetu hapa, hasa hizi tunaziita redio kubwa kubwa za mjini, hazina programu ambazo zinazungumzia sana muziki wa dansi.
Ndio. Ndio. Za mjini hizo hapo.
Kwa hiyo hii inakuwa ni shida sana hata wadau wetu au wananchi ambao wanapenda muziki huu kupata taarifa za bendi zao.
Ndio.
Kwa hiyo hii imefanya hata watu wa Arusha wameshindwa kutupigia kura, watu wa Moshi wameshindwa kutupigia kura kwa sababu hawana taarifa za kutosha, hawajui huku Dar es Salaam kinaendelea nini.
Okay.
Kwa hilo la kwanza.
Ndio.
Na la pili pia, unajua uwekezaji.
Ndio.
Sisi takribani katika mwezi mzima huu tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mara nyingi sana katika policy za bendi yetu kwamba ikifika katika kipindi hicho cha Ramadhani tunakuwa tunasimamisha shughuli zetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ule uwezo wa kujitangaza sana tulikuwa tunao sana, japo tumeingia kwenye hizo tuzo.
Wakumbushe wadau, maana leo ndo zinatolewa usiku wa tuzo leo. Mko katika kipengele kipi na kipi?
Leo
Mko katika kategori zipi?
ni utunzi bora wa mwaka
Utunzi bora wa mwaka, wimbo unaitwa
Veronica. Ni wimbo mzuri sana, ni wimbo mkali, na hata kama ulivyozungumza uwekezaji mzuri, na tumeleta
Veronica. Na video yake naona ni video ambayo yani unaweza ukasema kwamba hata vijana kwenye mziki wa kisasa au Bongo Flava naona kama wamefikiria sana. Hii production imekuwa ya kiwango kikubwa sana.
kabisa, na umefanya vizuri hata huko kwenye ma YouTube, huko kwenye ma Boomplay.
Ndio.
Kwa kweli unafanya vizuri wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao tulikaa chini tukasema kwamba sasa, kwa sababu kwa takriban kama miaka 13, 14 tulikuwa bado hatujawahi kutoa video, na watu wanajiuliza kwa nini tulikuwa hatujawahi kutoa video.
Hamkuwahi kutoa video. Ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, kama tulivyokuambia kwamba bendi yetu ilipitia kwenye changamoto nyingi za kufiwa fiwa. Sasa tulikuwa tuna recruit vijana.
Ndio.
Kwa hiyo hawa vijana tulio recruit lazima kwanza waive ndio tuwapeleke sokoni.
Ndio.
Huwezi tu ukasema kwamba leo uwaingize kwenye video wakati watu bado hawajakaa vizuri, hawajajua sauti za msondo. Kwa hiyo ilituchukua muda kuwaweka sawa, na hata sasa hivi unaona tumetoa hicho kibao, kila mtu kakipokea na amekielewa. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unachukua muda, sio kama hivyo watu wanavyotaka kwamba leo uanzishe na kesho watu waone.
Sawa. Ndio.
Soko linahitaji njia nyingi ili uweze kulikamata.
Okay, meneja Kibiriti, hebu tuambie sasa, maana ngoma imeingia kwenye kategori ya utunzi bora ambao utunzi wa Zaoro Bangwe kama sijakosea.
Yes, ni kweli.
Zaoro Bangwe.
Yeah,
Vipi baada ya Veronica, kwa sababu ni ngoma ambayo inafanya vizuri, wimbo ambao unafanya vizuri kweli kweli Msondo. Sasa hivi kitu gani ambacho kiko jikoni ambacho mnakipika Msondo?
ni kweli. Sasa hivi unajua, sasa huu ni mwendelezo, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na kwenye tuzo tuliingia pia kwenye wimbo bora wa mwaka ambao ulikuwa unaitwa Mchawi Ndugu, na huo ni mkali vile vile, lakini ule ulikuwa bado haujaingia kwenye video.
Ndio. Ndio. Mchawi Ndugu, ndio. Mchawi Ndugu.
Kwa hiyo mwendelezo wake maana yake baada ya hii Veronica, kinachofuata ni Mchawi Ndugu, yani uingie pia kwenye video, yes.
Ndio. Video ya Mchawi Ndugu.
Na baada ya hapo kuna nyimbo zingine zinakuja kama mbili hivi tofauti tofauti, na muda si mrefu tutazilaunch na watu, nyinyi waandishi wa habari mtazisikia na kuziona.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo, kwa sababu tuna vijana wapya wana hali ya kufanya kazi kama ulivyoona kwenye hiyo video yetu ya Veronica kwamba
Vijana wako vizuri, vijana wako vizuri.
tunaingia sokoni kwa maana kutoa ushindani kwenye anga la muziki wa dansi.
Na tunataka tufanye vitu ambavyo watu waone kwamba nani utu uzima dawa, kwamba yani ukongwe sio sababu, ukongwe sio sababu.
Lakini meneja, mimi nikuulize swali moja la kizushi.
Uliza tu kaka.
Bwana, kuna hawa ambao wametoka Sikinde kule DDC, wamekuja wanajiita Sikinde Original. Hao vipi? Hawatishi kweli? Maana sio kwa spidi hii.
Yani unasikia unapozungumzia baba ya muziki Tanzania, sisi huwa hatubahatishi, na sio hao tu, wamekuja wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba ya muziki itabaki kama baba ya muziki Tanzania, labda watu
Achana na town, achana na Town Classic si bendi, achana na nani, achana si na nani. Mimi nazungumzia hawa ambao ni wazee wenzenu hawa.
nakwambiaje, yani aliyeanza kaanza, ndugu mdogo wangu, yani ukubali ukate, aliyeanza ameanza.
Kwa hiyo hawatishi kabisa.
Yani sisi wetu tunalala usingizi mzito kabisa, tunafikiria mambo yetu.
Maana kule kumbuka kule kuna Benovila Anthony, kuna Fresh Jumbe, kuna Fresh Jumbe yuko kule ndugu yangu, yuko kule Hamisi, yuko Hemba kule Abdallah, wako wengine wengi wakina Mjusi.
Nasema hao sisi japo kuna wanamuziki nguli, lakini sisi tunawahesabu kama wao ni wachanga, kwa maana kwamba unajua katika swala la muziki
Ndio.
unapoanzisha bendi
Ndio.
watu una hasa mifumo ya sasa hivi ilivyo, kwamba hata kama utakuwa umetengeneza nyimbo ili ziingie kwenye soko na watu wazisikie na bendi waikubali, sio kwamba ni siku moja, kwa sababu tayari wao wameshatengeneza tungo nyingi sana.
Ndio.
Wewe unajua tungo ngapi? Nikuulize mtangazaji, kama sio mbili.
Za watu.
Naona tonge la mwisho labda na mchepuko, lakini zingine zile wewe mwenyewe sijui kama unazijua, lakini wana tungo nyingi kwa muda mfupi, wamerekodi tungo nyingi sana, wanapambana sana kuingia kwenye soko, lakini shida kwamba una penetrate vipi kwenye market, kwenye soko, yani unaingia vipi, na unapoingia vipi maana yake lazima uzikamate media zipige, lakini media wana policy zao sasa hivi, vipindi vingi viko vya Bongo Flava na mambo ya taarabu na mambo yao wanayajua wao.
Za watu hawa ambao tunazo Amna. Ndio.
Muziki wa dansi haupo zaidi ya nyimbo za zamani dinazo zilipendwa za wakati ule, lakini
Ambazo msondo ziko nyingi tu.
ambazo sisi kama sisi mtapiga kutwa mbili na hamjazimaliza.
Ziko nyingi. Anaweza kupiga kipindi chote kuanzia asubuhi mpaka tunamaliza, lakini bado.
Kwa hiyo nasaha yangu kwamba kama Mega FM ya Arusha mnavyofanya ni jambo jema sana, na sisi tunafarijika sana kwamba hebu tutengenezeni hivi vipindi viwe na muda wa kutosha.
Ndio.
Wenzetu wana vipindi ambavyo vina masaa matatu kuzungumzia tu, yani wanazungumzia tu mziki wao.
Dansi tu, muziki wa dansi
Mziki wa dance nao ufikia hatua hivyo. Yani kuna watu wengi, angalia sisi Dar es Salaam tuna show 6 kwa wiki.
Kwa wiki.
Maana yake kwamba dimandi ya watu kwa mziki wetu bado iko juu sana na bado hatujaweza kuwafikia.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi niwasihi sana hasa Mega FM. Nawapenda sana, nasikiliza sana, lakini jitahidi kuongeza muda wa vipindi.
Nadhani uongozi wanakusikiliza na watalipokea hilo, tutalifanyia kazi.
Mimi kwa bahati nzuri mtangazaji ni kwamba pia ni katibu wa CHAMUDATA na upambania
Na tunafahamu vizuri sana. Tunafahamu vizuri sana huko pale na dada yetu mama yetu Luiza Mbutu. Mnapambana pale na chama chetu cha muziki wa dansi.
Tunapambana kutengeneza mifumo ili tuweze kurudisha huu muziki, lakini bado tunakumbana na changamoto nyingi sana za aina hiyo.
Ndio.
Tunakumbana na hizi changamoto za media, tunakumbana na changamoto za sheria hizi, sijui NEMC, sijui manispaa, sijui nini.
Ndio.
Yani kuna yani if unapoingia kwenye muziki wa dansi kama vile unataka kuuza dawa za kulevya, yani huku unapambana, huku unapambana, kila sehemu.
Kila sehemu.
Yani lengo sijui wanataka kuua huu muziki, mimi I don't know, sielewi.
Lakini kitu ambacho naamini hawawezi, yani muziki hauwezi ukafa kwa sababu bado.
Na wakati yani huu muziki hawezi kuua.